Hivi unaweza ukawa ulihisi kuwa labda kuna kitu kigumu alikuwa anapitia kiasi kwamba ikampelekea kufanya ajue?
Hii ni dalili ya stroke.
Tafadhali usiniache peke yangu. Vipi Mr. Dennis? Utaendelea kunishangaa ama utakaa tuendelee na kikao?
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majala.
Habari za nini baba? Mama yuko wapi? Ni njaa?
Hali sio nzuri. Na mama yako katutoroka.
Unamaanisha nini ametutoroka? Mama jamani, anawezaje kutufanyia hivi? Kweli ametutoroka na wakati wote hatuna hata mia.
Yaani kwa kweli sikutarajia kabisa kama mama yako anaweza kuwa na roho mbaya kama hiyo. Tena kwetu sisi familia yake.
Sasa baba, tutafanyaje? Tutaishije?
Tuachie hii kidogo. Vipi na huko ulikokwenda? Ulifanikiwa?
Sijafanikiwa. Sasa baba, hii pesa itatusaidia nini?
Itatusaidia tu katika siku chache.
Kwa nini tumeishia hivi jamani?
Kwa kweli haya makosa ni ya kwangu mimi. Lakini nilisahau kabisa nikamwamini yule kijana Dennis. Nilisahau kabisa wa msaliti siku zote atabaki kuwa msaliti.
Nitamfanya alipe.
Okay. Bila shaka nyinyi nyote mliopo hapa ndio mnaoshikilia hisa za kampuni hii. Na kisheria ni kwamba yule anayeshikilia hisa nyingi za kampuni ndio anapaswa kuwa CEO wa kampuni. Na kwa mujibu wa sheria kwamba Mr. Kevin Maru ndio anayeshikilia hisa nyingi zaidi. Yes. Na hivyo yeye ndio anapaswa kuwa CEO wa kampuni hii.
Lakini kuna mwanahisa mmoja hayupo.
Ndio. Ni mwanahisa aliyekuwa anashikilia 5% za kampuni, Bilati. Lakini aliuza hisa zake jana kwa mwanahisa ambaye hakufanikiwa kufika leo.
Na kwa kuwa mambo yote yameshaelezwa hapa katika kikao hiki, hakuna sababu ya kuendelea na kikao. Mr. Dennis, ninahitaji uniletee ripoti ya ofisi. Nini kilichotumika? Nini kilichofanyika kwa kipindi chote ambacho sikuwepo? Una robo saa tu, ripoti hiyo imefika mezani kwangu. Asanteni.
Pona haraka mamangu, urudi kama zamani. Unigombeze. Nimekumisi sana. Najua wewe ni imara sana mamangu. Utaamka na utapona. Mimi na Kevi bado tunakuhitaji sana. Nisamehe sana mamangu. Pengine ningeongea ukweli haya yote yasingetokea. Lakini nilitamani kufanya hivyo. Dakendi alinizuia. Hakutaka niambie ukweli. Ningefanyaje sasa? Mwanzo nilitamani kuambia, lakini nilisita kwa sababu nilijua nitawaumiza sana. Lakini pengine ningesema ukweli, huenda Dakendi asingekufa. Singekuwa hapa hivi. Sameheni mama. Lakini yote kumi, nilifanya hivi kuwalinda. Tafanyaje sasa mama? Kevi hanielewi. Hataki kuniangalia hata usoni. Anasema mimi ndo chanzo. Mimi ndo chanzo cha kifo cha Dakendi. Na kwa hivi sasa hivi kwa yale mimi ndo chanzo. Baba, basi mama usilie. Samehe mamangu. Sitalizungumzia tena hili. Daktari amesema usijipe stress mama. Nakuahidi nitamfanya Kevi anisamehe mamangu. Usilie.
Nimerudi baba. Nimefanikiwa kurudisha nusu ya mali zetu. Lakini usijali, naenda kurudisha kila kilichokuwa chetu. Kile ulichokitolea jasho wakaja kukichukua na kuondoka na mali zetu.
Nitachukua kila kitu na kuahidi.
Namba yangu sifuri,
Sitakuwa Kevi yule wa zamani. Sitakuwa mjinga tena.
vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua,
Karibu.
namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni
Nahitaji ushahidi juu ya magendo ya Dennis haraka sana, ili Dennis aondoke kwenye kampuni ya baba yangu.
Najitahidi, lakini anaonekana ni mtu makini sana. Anapofanya matukio yake huwa haachi alama nyuma.
Oti, hakuna mhalifu msafi. Nina uhakika kuna sehemu tu atakuwa ameteleza au atateleza huko mbele.
Anachokisema Boni yuko sawa Oti. Unachopaswa kufanya ni kumfuatilia kila hatua anayoipiga. Naamini kabisa kuna sehemu tu atateleza.
Sawa bosi.
Umefuata nini hapa?
Ni tabia gani hiyo ya kuingia ofisini kwa bosi wako pasipo na ruhusa yoyote?
Sizungumzi na wewe kielele, kaa kimya.
Lakini
It's okay Oti. Tupisheni, niacheni nizungumze naye. Shida ni nini? Nipo hapa nakusikiliza.
Umepata wapi pesa za kununua hisa?
Do I have to tell you? Hebu nipe sababu moja ya mimi kujielezea kwako Dennis.
Kwa sababu ulikuwa umefilisika.
Oh. Kwa hiyo unafikiria nini? Ama unataka kusema nini? Unadhania kwamba nimeiba, sio?
Na hiyo ndo njia pekee ambayo utakuwa umetumia.
Hata kama nimeiba, wewe inakuhusu nini? Au unataka nikupe mbinu, nikusaidie plan za kukufundisha namna gani nzuri ya kuiba? Maana wewe ndo michezo yako ni bingwa kutapeli visivyokuwa vyako. Sikiliza Dennis, hapa ni nyumbani kwangu na nilipaswa kurudi muda wowote ule, iwe nimewahi ama nimechelewa. Na wewe ulipaswa kulijua hilo. Kwa bahati mbaya, wavamizi wengi huwa ni wepesi sana wa kujisahau. Ulijimilikisha na kuona ni kwako, sio?
Nani mvamizi? Mimi. Kelvin, nitahakikisha unaondoka hapa bila kitu chochote. Labda mimi sio Dennis.
Sawa sawa. Mawazo yako na yangu ni sawa kabisa. Sasa acha tuone kati ya mimi na wewe nani atakayekuwa wa kwanza kuchapa lapa kwenye hii kampuni. Huu ni moto wa nyika brother. Hii ni vita. Let's do this bro.
Na mimi ndo mwenye huu mchezo. Ni lazima nishinde. Siwezi kushindwa.
Napigana vita nayoiweza.
Sawa.
Karibu kwenye mapambano.
Subiri. Usisahau nilikupa dakika 15 tu kwenye kikao cha bodi. Uwe umeniletea ripoti zote zinazohusiana na hii kampuni. Na kwa sasa ninapotazama muda, umeshachezea dakika 10. Umebakiza dakika 5 tu. 5 tu. Uwe umeniletea ripoti hapa. Bata maji wewe. Dakika 5 umebakiza.
Kakasirika huyo. Inaonekana changamoto itakuwa kubwa sana.
Mimi sijali. Sijali chochote kile. Nachohitaji ni kuhakikisha namtoa katika hii kampuni. Hawezi kuendelea kubaki hapa. Nachohitaji kutoka kwenu ni kuhakikisha mnaweka umakini mkubwa sana kwa huyu jamaa, kwa sababu haishiwi mipango yule. Anaweza katushtukiza hapa afu tukaja tukajikuta sisi ndio tuko kwenye nafasi mbaya. Sawa.
Sawa.
Kelvin, unajifanya una roho saba kama paka. Utaona mimi ndiye ninayeendesha huo mchezo. Utaondoka kama ulivyokuja. Usiniambie ni Lati ninayemjua mimi. Siwezi kukubali kushindwa. Nahitaji kutulia na kutafakari zaidi. Siwezi kushindwa kirahisi. Siwezi. Siwezi.
Tina, unadhani kwa nini mamako aliamua kutoroka? Na alitorokea wapi?
Sitaki hata kumsikia. Baba, naomba usimzungumzie kabisa.
Mimi najua mamako alikuwa ni mbaya, lakini sikujua kwamba atakuwa mbaya kiasi hicho. Yaani mpaka kaamua kumtelekeza mume wake pamoja na mwanawe kwa ajili ya maslahi yake tu binafsi.
Siamini kama tunakaa chumba kimoja. Tena tunalala chini, hatuna lolote. Baba, kwani ukuhifadhi pesa kidogo pembeni?
Mimi mbona nilikuwa nahifadhi pesa benki? Eh? Lakini ni yule mtoto mpumbavu yule, tena mjinga mkubwa sana Dennis. Kaniribuni, kanaambia sijui kuna watu wa TRA wamezichukia pesa, kwa hiyo zinaweza kuchukuliwa na wao. Kumbe ilikuwa ni janja janja zake tu, ile ilikuwa ni fiksi.
Sasa kwa nini umempa zote?
Wewe acha kunichanganya. Tena acha kunivuruga. Hapa nilipo mimi nimeshachanganyikiwa, alafu unakuja kuniletea upuuzi upuuzi wako. Wewe nilikuwa nikupatia pesa za kutosha. Mbona ukuweka vijia akiba akiba vya kuweza kukusaidia?
Mimi nijua kama tutafilisika,
Wewe huna akili hata kidogo. Wenzako wanajifungulia miradi midogo midogo hapa. Mamako sijui umejifundisha nini kwake. Yeye mamako alikuwa hapa na akiba akiba zake mpaka akawa na kibubu hapa. Mwisho akachukua kibubu chake akaondoka nacho. Akaniacha jitoto jimburula kama wewe.
Baba!
Funga mdomo wako wewe. Tena usijaribu kabisa kunitolea sauti namna hiyo. Nakuona unanizoea sana. Au nimekuendekeza?
Pole pole Kelvin. Leo ndo kwanza siku ya kwanza. Acha kufanya kazi sana. Kumbuka kuna kesho.
Kumbe muda umeenda kiasi hiki.
Ndio, muda wa kuondoka nyumbani sasa.
Nilikuwa busy sana kiasi kwamba sijaona hata huo muda ulivyopotea.
Ndio hivyo.
Okay. Dennis yuko wapi?
Ameondoka muda mrefu sana.
Hajanipatia ripoti yake.
Nadhani atakuwa amevurugwa baada ya kuona.
Boni, huenda Dennis kuna kitu anataka kukificha kabla sijakijua. Okay, tutajua tu. Na Oti yuko wapi naye?
Kaondoka. Amesema kuna kitu anaenda kufuatilia.
Inapaswa tuwe naye makini pia.
Kwa unamshtukia pia?
Kwa sasa imani yangu imekuwa ndogo sana kwa watu. Unafahamu maisha niliyokuwa naishi Boni. Maisha yangu yaliharibika kwa sababu ya mimi kuamini watu. Kwa sasa sitamani ijitokeze tena. Sitaki kufanya makosa.
Sawa. Nitakuwa naye makini.
Vizuri.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri,
Lati.
vyote vimepotea.
Lati. Lati.
Hali yangu majalala, sina pakula pa kulala, kila siku ni misala.
Lati.
Oh Baba, mulika jicho nione,
Atakuwa ameenda wapi huyu?
nami uniponye.
Hani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have
Lati umeenda wapi?
Ah, Ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole. Ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala.